Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
There are so many reactions about OGA OBINNA not attending the birthday of baby, Demu wa Facebook. But personally, I support OGA OBINNA. Even me, if I was OGA OBINNA, singe participate kwa birthday ya baby. And I'm going to give you 3 reasons why OGA OBINNA did that.
Wadau, mambo yamechemka kwenye mitandao ya kijamii. Ni baada ya OGA OBINNA kuweza kucomment wa certain video ambayo huyu kaka alikuwa anazungumzia the reasons why aliweza kumiss birthday ya Demu wa Facebook. Kama mjuavyo, birthday ya Demu wa Facebook ilikuwa on date 17 this month, na OGA OBINNA alikuwa invited na alikuwa anatarajiwa kuweza kuattend, lakini hakuweza kuattend. Na huyu kaka alienda mbele na kuweza kushare the reasons why OGA OBINNA aliweza kumiss hii birthday, na kunikana kwamba maneno ambayo alikuwa akiongea yaliweza kumguza OGA OBINNA ambaye alienda mbele na kusema, "Akili mtu wangu, akili, your reasons are all correct. Anyway, we move."
Number 1, a man, OGA OBINNA hakuna venye angeattend birthday ambayo imekuwa sponsored na another man, because that birthday, according to the way people are saying, they spent 3 million. So if you tell me that you are a man, you are attending your girlfriend, let us say your girlfriend's birthday, even if he's not her girlfriend, let me tell you guys, then that birthday is sponsored by another man. Even if you are a man, can you attend that birthday? No.
Na kulingana na point ambazo huyu kaka anapeana zina make sense, ndiposa zinamfanya OGA OBINNA kuweza kukomenta kwa hii video yake akitumia akaunti yake ya TikTok ambayo iko na takriban ya 587 followers. Na hii comment ya OGA OBINNA inapokelewa with mixed reaction pale na wale ambao wanamfuatilia sana. Kama kuna huyu ambaye anaitwa Jiwil ambaye alienda mbele na kusema kwamba "Please forgive her, advise her and don't let her go." Na kuna huyu pia anaitwa Jackie Lee Madam, "For what darling?" Na kuna huyu anaitwa Dan anasema mko na maneno aki.
Number 2, guys, this one you have to believe it. Kama hutaki ukae. OGA OBINNA hawezi kuja kwa birthday kama hiyo because of his rate card. Rate card yake haimruhusu. Bro, kuna level ukifika mahali huwezi shuka. Kuna level fulani ukifika huwezi shuka. Eti wewe ni OGA OBINNA, YouTuber, a great YouTuber in Kenya, now coming to start interacting and dancing with TikTokers. TikTokers. Hebu angalia few events zenye OGA OBINNA ameenda this year, akina Bolo Spoke, akina Jalango, akina watu wa power, watu wa power, because he feels that that is his class.
Na mafans kwenye mitandao walienda na kuspeculate kwamba OGA OBINNA na Demu wa Facebook wametengana kwa sababu aliweza kumiss hii birthday yake, lakini OGA OBINNA hakuwahi jitokeza na kuzungumzia hili swala na kuwapa Wakenya yapi yaliweza kutendeka ndiposa akaweza kumiss hii birthday despite yeye kuwa invited. Na pia tuliweza kuja kuona kwamba the weekly show ikawa postponed, lakini kulingana na details ambazo walizitoa hapo jana, walisema kwamba the weekly show ilikuwa ifanyike hapo jana, ikawa Demu wa Facebook alikuwa kule Bungoma, kufika Kisumu airport akapata ndege jana ishaondoka. So ukiangalia vyema kabisa reasons huyu jamaa anapeana ambaye ni great content creator pale na is a good analyzer ambaye analyze mambo pia na anakupatia some facts. Unaona ni kana kwamba anasema kweli, ndiposa hapa hivi OGA OBINNA ni kana kwamba anaamua kumwaga mtama kwa kuku wengi for the first time.
Now, to be honest, if you are a content creator, venye unajihandle kwa social media ndo venye corporate zitakuhandle. Wewe huwezi niambia wewe ushaona OGA OBINNA akipiga tap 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 the screen. Sasa ajui kwamba kuna pesa kwa tap tap the screen, share the live. But the rate card, hawezi kuwa TikToker at all means that jamaa.
Sasa yeye anakuja anaanza kuinteract na ma TikTokers nini nini. That is not his class. Number two, that is it. Okay? Kuna kitu watu hawajui. Mimi am a content creator. Before I came to TikTok, I was doing YouTube and it was doing well. Let me tell you guys, my fans, mungejua watu wanatumia any way to make money on YouTube, amnge believe. Kuna mtu sahi a believe kwamba Oga Obinna and Dem wa Facebook are not dating. Sijasema wanaweza kuwa wamekulana, lakini those people, kitu ya kwanza, there is no way Oga Obinna is going to date Dem wa Facebook. I love Dem wa Facebook, but mngejua vitu kwa ground. Me, I was a content creator and we were meeting at National Theatre. Bro, drama ina, yani wana create drama
Manu the Blunt, part of the reason pia anapeana about why Obinna aliweza kumiss hii birthday ya Baby Baby, anasema kwamba rate card ya Oga Obinna iko juu. Oga Obinna amekuwa MC ambaye anakubalika sana, na kulingana na birthday ya Dem wa Facebook, ukiangalia vyema kwa macho ya kiundani, level yake ilikuwa chini kiasi. So Oga Obinna angeweza kujizusha chini aweze kupiga show kama hiyo katika birthday ya Dem wa Facebook.
Way back before Dem wa Facebook. That is a fact. Dem wa Facebook has a huge number of following. I agree. In all social media platform, I agree. But Oga Obinna is a beast. Oga Obinna, after Jalango aliingia MP, Oga Obinna took over as the best MC. Is amongst the most paid MC that we have in Kenya. That is number one. Oga Obinna has a lot of experience in industry. That guy is a beast. That guy made Dem wa Facebook. Mpende msipende. Hata Dem wa Facebook anajua. So you guys bwana, hiyo mambo ndogo ndogo acha kusema ati Oga Obinna sijui will unsubscribe. Bro, uta unsubscribe hata badala views ziende chini zitaenda juu.
Ukiangalia vyema kabisa sentiments ambazo huyu kaka anapeana hapa hivi, kuna vile ziko controversial na kuna somehow ziko convincing, na kulingana na venye ambavyo Oga Obinna ameweza comment kwenye hii video, inamaanisha yale yote ambayo kaka ameyasema kuna vyenye ni ya kweli.
That lady very well. Achane na ule msichana. Mimi I rest my case. Watu wa kutusi, I'm waiting you comment section.